Kwa mfano tunataka tutengeneze hii, si ndio? Hichi kitambulisho. Basi tuna create new. Nilikwambia uchukue international, ni nzuri zaidi, ubadilishe hizi badala ya 290 hapo 210 na exchange, sio mbaya. Haya, control jumlisha kuzoom. Ehe, kitambulisho chako tuseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio maandishi? Kwanza tuende kwenye nembo. Nembo umesha download, si? Unakuja unaivuta unaidumbukiza tu hapa. By default utakuta unaweza ukai adjust. Lakini kwa bahati mbaya kuikubali unaminya enter. Kui adjust tena unaminya control T, unai adjust tena. Unaisogeza unaminya enter. Kui rotate hivyo hivyo. Haya, unaweka maandishi, unakuja hapa unaandika maandishi yako hapo, labda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naminya hichi cha kuselect, nakuja hapa ili niyakuze ya maandishi, naweza nikaminya control T au nikayaminya text, nikaja hapa nika highlight, nikaja hapa nikaongeza ukubwa, lakini naweza nikaongeza kupitia hapa. Basi nikiona niridhishi, naweza nika adjust kwa kutumia control T. Ni nzuri zaidi ukilinganisha na hizo zingine. Control T inafanya unavyotaka zaidi. Basi naweka hapo kuyazalisha haya maandishi ili nisianze kuchapa tena. Naminya alt, alafu ikishaleta vimshale kimoja kime highlight cheusi na cheupe na drag, yanakuwa maandishi aina mbili. Kwa hiyo kunakuwa na layer mbili. Kwa hiyo na edit tu hii ya chini, sorry, hapa na highlight control all kitambulisho ili kwenda fast cha mjas. Kwa nini maandishi sijaweka pamoja? Kwa sababu hii kitambulisho cha mjasiriamali yatakuwa madogo kuliko ya juu. Sasa ili niyafanye madogo, nimeyatengeneza yakiwa peke yake ili niweze kuyafanyia ninavyotaka, ila ningeweka pamoja yasingewezekana. Enter, na minya kitufe cha kupandisha juu, cha kupandisha kushoto, kulia. Haya, tayari naenda namba na ID. Okay, na minya tu alt, nazalisha tu nani tena, naandika namba mfano, na control T na ikuza kidogo, na minya alt tena nazalisha tena, naandika kwa mfano T-425-45. Tayari hii namba ya nani. Nikitaka kuhamisha hii namba nakuja hapa tap na click hii namba na ihamisha, inakuwa imekaa sawa. Okay, naenda picha, labda nataka niweke picha upande wa kushoto. Okay, picha yangu iko hivi, hii hapa. Nataka ni kuweke hiyo kama passport. Nakuja na drag, nakuja naiweka hapa, naiweka kwenye nani mpya, sio hapa, naiweka hapa ili izalishwe kama new page. Umeona haijaingia hapo. Uki drop hapa itaingia hapa, lakini nime drop huku ili niweze kuikata. Basi nakuja hapa, hichi kidude hichi ki rectangle mark, Na highlight hapa, tap. Mfano hii ndio naitaka iwe. Basi naamini naenda hapa control labda ni cut tu. Alafu naanzisha layer nyingine mpya. Layer nyingine unaianzisha hapa chini. Nakuja na paste. Alafu na feature hii layer nyingine hii naificha. Tayari imebaki hiyo layer ninayoitaka peke yake, na control jumlisha ni zoom kidogo. Baada ya hapo naenda hapa kwenye quick selection ili ni select sura peke yake, ili hii background ya nyuma niibadili. Kwa hiyo na highlight, nikiklik tu inabadili, ina highlight zile njia kwamba nataka hapa. Ukiona sehemu huoni vizuri na highlight hapa. Ukiona pametoka nje unataka pawe ndani, unabadili. Hii ni jumlisha, hii ni toa. Ukiminya toa itakuwa inatoa kwa ndani, inatoa nje, inaingiza ndani. Yes. Kwa nje narudi hapa, ina click hapa, inatoa nje. Yes, hapo nadhani na hapa kwa nje kidogo kidogo kidogo. Narudi tena hapa, naingiza ndani hapa, panatoka nje. Okay, roughly hapa naingiza, natoa nje kidogo hapa, nywele zionekane. Basi control has, control minus na click refine edge. Refine edge itanionyesha uhalisia sasa kwamba nini kinatoka. Naongeza radius, ila sio lazima sana, kama nimefanya vizuri tayari. Baada ya hapo sasa nataka niweke background. Kwanza na copy, alafu natengeneza new. Hapa usifanye chochote, ukisha copy, ukisha highlight hizi, ukicopy, ukienda new, imeshatengeneza nini vipimo sawa na kile ulichokikopi. Kwa hiyo ukiminya okay, imetengeneza kipimo sawa kabisa. Kwa hiyo nikipaste inaingia exactly. Kwa hiyo hapo hamna haja ya kutengeneza vipimo. Kwa hiyo naweza nikafanya okay hivi. Anyway, niache hivi hivi. Light kidogo. Okay, enter. Hawa kwenye background unaweka rangi nyuma. Kwa hiyo ili uweke rangi haitakiwi ikawa kwenye lock, unaitoa lock. Kutoa lock na double click, unaminya okay, hii lock inaondoka. Na hii layer inapewa jina jingine layer 0. Japo unaweza ukawa unaziandika, unashauriwa. Ukiwa unaandika kwa mfano rangi ya nyuma, ni vizuri wewe mwenyewe zitakupa reflection, labda hii picha yenyewe. Ukidouble click tu inakuletea hii. Ukirename zinakupa image, zinakupa nani, kama kuna ka logo umekaweka, unaandika logo ya mbele, logo ya nyuma inakusaidia kuweza kutrack zile. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye key buckets hichi hapa, na select hicho key bucket, unakuja kwenye hii rangi, unahakikisha hapa kuna rangi ambayo unaitaka. Ukiklik hapo itakuja hiyo rangi. Kwa mfano nataka rangi ya passport hii hapa. Okay, hii ndio rangi. Kwa hiyo nikiklik hapo itaweka rangi ya passport tayari, na control save na save as, na iandika labda PP1. Usisahau kuwa una save sehemu ambapo unafanya yote, kwa na folder ambalo vyote hizo supporting document umeziweka ili ikuwe rahisi. Kwa mfano tayari passport yetu imeshakaa vizuri, tumetengeneza tunavyotaka. Tunarudi kwenye hii layer. Kwa hiyo hii layer hatuna kazi nayo tena. No, hii layer pia hatuna kazi nayo tena. Japo hii background inaweza ikakusaidia baadaye, unaweza ukaficha hii rangi hii ukaja ukaweka picha nyingine ambayo umeitoa kule ikakusaidia, lakini sio lazima sana. Haya, tunarudi kwenye faili letu huku, picha yetu hii tunaandika PP1. Tunakuja tunaivuta, tunaidumbukiza hapo katikati.
Tayari inakaa, unaidrag tu unaiweka unavyotaka hapo, then unagonga enter, tayari imekaa. Tumeshamalizana nacho kipengele. Kipengele kingine ni hiki cha hizi barcode zenyewe unakuwa umesha download, unakuja kwa mfano inakaa chini, unakuja unaidom tu hapo, unaiende namna hiyo, enter.
Barcode.
Unakuja hii nyingine tumedownload tayari, sababu ni sample, sio kwamba automatic produced. Sorry, kwa sababu unaachana hapo, unarudi basi unaidrag unaiweka sehemu yake, una hit enter. Haya, tunakuja tunataka tuweke majina jinsi, sorry. Umuhimu wa kurename hizi ni kama unavyoona imeleta kwa jina lake. Kwa hiyo unaweza kusema uka double click, okay, ukaandika QR, hii ukaiandika barcode. Hizi zinakurahisishia kujua kwamba hii ni nini na hii ni nini. Kwa hiyo nikija hapa nikiificha, najua naficha nini au ni kipi kiko chini ya mwenzake ili nikiweke sawa. Kwa hiyo nataka nizalishe majina hapa na click hiyo, nakuja hapa nataka nizalishe majina, nizalishe hii text naiweka hapo, ili labda itakuwa jina, na minya alt, hii itakuwa biashara labda na nini. Baada ya hapo nakuja na rename kimoja kimoja, nakuja hapo labda nataka ni rename hichi cha juu na control jina. Haya, hilo ni jina la huyu bwana, unakuja unaliweka hapo. Unakuja hii ya pili, eneo Manyoni Singida, nakuja navuta hapo kidogo na ukiona kinakutatiza unatumia alama ya kupanda juu kushuka chini. Ya nyingine ni jinsi au ni nini, ni tarehe ya mwisho,
Piga kota jeans. Missions concept.
jinsi ne basi. Anyway, unaweza ukaona yamekuwa mengi makubwa, unafanya madogo ili yatoshe kwa wakati uliosema. Baada ya hapo una save. Kwanza hii tunataka tu save ili tuweze kuedit baadaye pale itakapobidi. Kwa hiyo tuna save kama kilivyo. Kwa hiyo tunaandika kitambulisho mazoezi, una save as PSD. Baada ya hapo, kama unataka ku save as image, unakuja una save as, unakuja kwenye PSD unatafuta JPG then una save. Baada ya hapo, ukija huku kwenye folder lako utakuta kipo kimeandikwa hichi hapa, kimeandikwa tayari kitambulisho mazoezi. Haya, tuje namna ya kuintegrate sasa, kutengeneza hii logo ambapo tutacheza na vitu viwili, Photoshop na Adobe Illustrator. Tunaanza na Adobe Illustrator. Adobe Illustrator hiyo tunakuja new, hii inatumika kwa ajili ya logo na vector mbalimbali. Tunakuja new, vile vile tuchague international paper ili iwe kubwa au wastani wa karatasi za kawaida. Lakini keep in mind kwamba kama hichi kitambulisho nataka uliproduce kama vile libango sawa na ukuta, inabidi kwa wakati wa kutengeneza hii frame uweke frame kubwa. Kwa mfano kama unataka kutengeneza bango labda size ya ukuta mzima, hizi pixel unaweza ukaweka pixel 10,000 kwa 20,000. Ukiweka za kawaida tu inaweza kukusumbua wakati wa kufanya printing. Kwa hiyo kwenye kufanya printing it is better kuweka megapixel kubwa zaidi ili wakati wa kuprint quality itoke vizuri. Lakini hapa nimeweka kwa sababu ni wastani wa karatasi za kawaida, ndio maana nachagua A4. Kwa hiyo hata hapa nikija nikichagua A4 hakuna letter, nikichagua letter au A4 ni wastani wa kile ambacho nataka kuproduce na kiproduce hapa kwenye A4. Lakini kama nataka kuproduce zaidi hapo, it's better ukatafuta ukaweka pixel kubwa. Baada ya hapo nataka tutengeneze hii logo hii. Tunakuja hapa kwenye rectangle, tuna hold. Sorry, ukishindwa ukiona umefanya nani, unaweza kufanya cancel. Una hold button ya kuclick kwenye mouse, unafuata ile oval ellipse. Yani zoom kidogo, control jumlisha ili ile likubwa, alafu na highlight na drag down, na drag down, kinatengenezeka cha namna hiyo. Baada ya hapo nakiweka rangi, ngoja nikiweka rangi ya njano moja kwa moja. Unakuja hapa, ukisha click tu hivyo inakuletea rangi, unachagua. Kwa mfano nachagua hii njano. Kufanya hichi kio kipana, unakuja hapo kwenye stroke unaweka labda kio kipana cha size hiyo, hamna shida. Haya, baada ya hapo naweza nikaduplicate hiki the same kwa kutumia kwa kushika alt alafu na drag, vinakuwa viwili. Baada ya hapo na kishape kitengeneze umbo fulani, kitengeneze umbo fulani la kama logo. Kwa hiyo nakipanua na kiweka size ninayotaka, lakini hichi na cha nje cha ndani nakiweka rangi nyeupe. Kwa hiyo nikiklik tu hapo inaniashiria kama ni click hapo. Kwa hiyo na click rangi nyeupe.
Halo.
Baada ya hapo hivi
Salama, nitumie namba ya simu ya usajili.
na vi group na vi na vi group. Kwa hiyo hapo ukihamisha kinahamishika vyote.
Nitumie kwa message ya.
Ukifanya hivi vinahamishika vyote. Control Z
Namba ya usajili kwa jina mtihani na mtihani.
kurudi mwanzo. Hapa tayari.
Halo, na mtihani.
Sasa nataka maandishi ya Buhigwe nini?
Haya.
Record. Nataka maandishi Buhigwe ni district council. Okay. Nakuja hapa tena natengeneza ka oval kingine ka eclipse. Nakuja na katengeneza hapa na ka highlight hapo. Nikija hapa ili niweze kukashika na click hapo. Zinaweza zikakuchanganya. Kwa mfano hichi cha ndani na cha nje unaweza ukaklik. Sorry, ngoja nikitoe hichi, na delete. Nakuja kwenye shape, natengeneza shape nyingine hapa, layer nyingine. Hii inaweza nikailock na iklik, alafu na ilock hapa ili isicheze wala isifanyike chochote. Kwa hiyo nikilock, hata nikifanya hivi haifanyi chochote. Kwa hiyo nimeilock. Kwa hiyo naweza nikacheza na hii layer ambayo sijailock ili niweke kitu changu chochote ninachokihitaji hapo, then unafuatisha hapo, kinajaa hapo. Haya maandishi nataka yapite hapo. Kwa hiyo kwa sababu nimeilock haifanyi kazi yoyote, nakuja kwenye text na click hapo. Okay, sorry. Control Z. Nakuja kwenye text na hold, nakuja kwenye area type tool. Baada ya kupinya area type tool na minya maandishi anzia hapa. Sorry, ataingia ndani. Bado ni na highlight au kina type on the path tool, sorry. Unakuja hapo, nataka maandishi Okay, kuundo kile ulichofanya unatumia Control Z, Control Z, au ukiona haviundo zaidi unaminya Control Alt Z. Control Alt Z, yani imefika mwisho wa kuundo. Turudi hapa. Okay. Highlight hivi ndio kinaonekana hichi hapa. Ngoja nikiweke tena rangi nyeusi ili nikione. Sorry. Sema kimeshabadilika, kimeshakuwa kwenye format ya path au njia. Okay, narudi tena hapo na click hapa pembeni hapa. Ukikosea kuclick vizuri kina click ndani, kinaingia ndani. Locked hapana. Bado. Ngoja tutengeneze kingine. Ki object kingine tukiweke rangi ya nje ni hii, rangi ya ndani ni hii. Kwa hiyo rangi ya nje nikikliki naiweka, rangi ya nje ni hii, nikikliki naiweka. Kinakuja kwenye path, type on the path. Basi nakuja hapa tap, yes. Basi, okay. Halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Control all, then nakikuza. Yes, kimekuwa wastani huo unaohitaji. Unaweza ukaweka maandishi rangi whatever. Control all, unaweza nikaweka rangi ninayoona mimi inafaa. Anyway, okay, done. Unakuja hapo kwenye layer zile una reveal. Una reveal hii, alafu unatoa lock. Kwa hiyo hii haya maandishi, kwa hiyo hii logo unaweza ukaifiti sasa haya maandishi kwa kadri unavyoona inafaa. Yakiwa hajakaa vizuri unaweza kurotate ukayakuza kidogo. Yakikua kidogo yanabadilika structure na rotate. Basi, yes, done. Kwa hiyo yanakuwa kidogo, yanakuwa na shape kama hiyo. Alafu hapa chini neno Buhigwe. Kwa hiyo una click, unabadilisha type tool, unaandika Buhigwe. Basi unakuja unaiweka hapo, then unaweza ukafanya madogo kwa kadiri yanavyohitaji. Then ukaweka rangi ya maandishi, ukaweka rangi. Ukiklik tu huko unakuja kutafuta rangi. Unaweza ukachagua hizi ambazo zipo tayari, at least hapa imeshuka chini kidogo, na adjust kwa kadri, ila unashauriwa uchore mstari hapa ili uonekane uko professional zaidi. Ukichora mstari ambao utajitahidi maandishi yasi, tuchore mstari hapo. Yes, mstari umenyoka. Tuweke rangi ili tuone, baadaye tutaufuta. Sorry, tuweke rangi nyeusi. Tumeweka rangi nyeupe anyway. Tuna adjust ya maandishi at least yasishuka au yasipande, alafu baadaye tutafuta mstari ambao umetusaidia kidogo ili tusiende beyond au baada ya hapo uta adjust kadri unavyoona ikae vizuri. Unashauriwa ikiwa hili duara liko sawa, ni exactly duara, vingine maduara mengine yafuate. Yaani unatakiwa, unashauriwa uanze na hichi na haya maandishi, yani Kabla tujaanza hivi, tulitakiwa tuanze na hayo maandishi tu, hakikisha kwamba yako kwenye exactly oval, exactly circle, alafu baadaye ndio tungechora hii. Kwa hiyo hii hizi nani zisingeonekana sana. Haya makosa mengine kwamba hapa pamesogea pembeni zaidi yasingeonekana. Baada ya hapo done. Tunahamisha sasa, tunachukua hili tunalipeleka kwenye Photoshop ili tuweze kuongeza hii mikungu ya ndizi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye Photoshop tunatengeneza new logo. Inashauriwa iwe kwenye high definition. Tunakuja kwenye international, lakini bado international naona zitakuwa ni ndogo. Ukiminya kwenye international ukachagua vipimo ikaja kwenye pixel, utagundua pixel ni 2480 kwa 3580. Unaweza ukadouble hizi figure. Kama ni 2400 ukaweka 4800. Kama ni 3100, 700. Resolution unaweka kubwa kubwa zinavyowezekana. Hii itakusaidia baadaye hii logo ikiwa printed kwenye karatasi likubwa labda la nani. Kwa hiyo una reserve kwenye website na nini uta convert kawe kadogo, lakini kwenye kufanya printing ya malogo makubwa, yani kama tangazo kubwa hivi la nani, na tushauriwa uweke megapixel kubwa, then okay.
Halo? Nenda Malaya. Ndio Malaya hata simu apokee. Uko karibu hapo.
Kwenye karatasi hivi inaonekana ni kawaida, lakini kwa uhalisia nyuma ya pazia hii na nini kubwa sana.
Yuko kwenye
Baada ya hapo una copy, unaweza ukacopy kawaida
nini?
then ukaja ukapaste.
Ah, kule hewani.
Anyway, hii nataka iwe logo ikae vizuri.
Haya.
Hivi
Ewa simu naiacha wapi? Eh, simu naiacha wapi?
vipimo naweza nikavihariri
Simu naiacha wapi?
kwenye image adjustment, sorry, hivi vipimo vivyo unaweza ukavihariri,
Ofisini. Ah. Jema, enda basi baadaye.
sorry, image size I think so, badala ya 4500, badala ya huku tufanye hapa 6,000 kwa 4,000, bado inakuwa ndogo, lakini adjustment, no, image size tufanye 6,000 kwa 4,000. Okay, ukifanya hivi inabadilika. Kwa hiyo unaweza uka click hapa scale. Okay, sorry. Nataka tulock ili tukibadili isibadilike na chini. Yes. Una lock, una click kati ya hizi layer unacheza na hizi option tatu. Kuna namna ukiclick itakutaka wewe ufanye unavyotaka. Width tuweke 6,000, hii tuweke 4,000. Ni vizuri kuelewa kuhusu mambo pixel. Itakuwa kwenye format hii ambayo kidogo mimi nikiweka logo na sasa nikaona iko sawa. Okay, nimesha copy kule na kuja na paste. Itaniuliza pixel au megapixel, smart object, utachagua yoyote, ila always mimi napenda kuchagua smart object. Okay, zitakuja. Sorry. Baada ya hapo, okay, sorry.